Yake ampe tulia, nikuombee dua kaka, unafanya mambo makubwa. Allah amuimarishe afya yake, amfungulie milango ya kheri na khairati, ampe baraka na bahati na sudi, lakini ampe wale wakarimu na watu washirika wa kuyafanya haya mambo ya dawa ambayo ni magumu. Yeye atasalimia, lakini Sheikh Nurdin Abdullah Mangochi atasimama, mtamjua wakati anaomba dua, atatuombea dua hapa, tutaondoka. Kwa hiyo tutakwenda hivyo insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni sharafa moja kubwa sana kwa jiji la Dodoma kupata maulidi haya. Kama alivyosema ndugu yangu Alhabibi kipenzi chetu Sheikh Alhadi Musa Salim, haijawahi kutokea maulidi ya kitaifa kufanyika katika jiji la Dodoma. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tuipokee kwa mikono miwili. Na shukrani sahihi ni sisi sote pamoja na ndugu, jamaa na marafiki zetu wote waliokuwa katika maeneo ya jirani na mbali, tuwataarifu wafike katika maulidi haya. Hii itakuwa shukrani sahihi. Tutakapofanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia sasa kutuongezea na mwakani na mwakani na mwakani itaendelea. La in shakartum azidannakum. Ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena angalia kile ambacho kipo kitabaki, hii ni uhakika, alafu tena kuna kuzidisha. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kama alivyosema, tunafanya fanya huduma hizi. Kwa nini tunafanya dawa na hizi huduma wapi na wapi? Mkurugenzi wa dawa na tabligh, lakini hospitali, shule, madrasa, sijui hivi nini. Kwa nini? Ndugu zangu, asili ya dawa alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisimamisha mambo manne katika msikiti wake ule Masjidi Nabawi pale Madina. Kwa mambo haya manne msikiti huo ukabadilika ukawa Madinatul Munawwara, yani ukawa sababu ya kufanya ile Madina yote Munawwara, kupeleka nuru ya hidayah katika ulimwengu mzima. Nini alifanya? Kwanza alifanya dawa ila Allah, kuwalingania watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu alifanya taalim, kufundisha watu. Lakini alikuwa anawahimiza katika dhikri na ibada. Jambo la tatu hilo. Na jambo la nne alikuwa anafanya khidma, huduma kwa jamii. Mashaka wetu ambao wanatufundisha sisi tablighi wanasema ukifanya huduma utachukua moyo, ukishachukua moyo utafanya dawa nakubali. We mpe mtu hata pipi, mpe mtu chochote, tayari anakuwa rafiki yako. Mpe kichupa cha mafuta. Ndio maana ukuta zile kundi za tablighi mnaziona zile, atakupa mswaki, atakupa tasbih, atakupa mafuta mazuri. Kwa hiyo ikram, khidma ikifanyika, Allah Subhanahu wa Ta'ala analainisha nyoyo, baada ya hapo dawa inaingia. Sasa bila kufanya hivyo dawa inakwama. Na hii yote sisi tunachukua kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, ndugu zangu, kama alivyosema akhi ndugu yangu Sheikh Al-Hadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sawa? Waambie hawa kitaka kunipenda mimi basi wakufuate wewe mtume wangu. Mimi Allah nitawapenda, lakini nitawasamehe na madhambi yao. Mama wile tutapata kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mtume sasa anasema man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana mai fi janna. Yote atakayehuisha sunna yangu atakuwa amenipenda, na atakayekuwa amenipenda atakuwa naye katika janna. Tiketi ya peponi hiyo. Mapenzi ya Allah, msamaha wa Allah na tiketi ya janna. Sasa wewe ubaki tu hii si sunna tu, sunna tu. Hapana, sunna zote tuzikamate kwa magego. Wote tuhudhurie katika maulidi, tusikilize masheikh watakaotukwambia, alafu tukayatekeleze katika majumba yetu na familia yetu. Tutakuwa tayari inshallah. Allah sote tukubali inshallah. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin. Shukran.